Bana, ameandika FID Q baada ya kutoa ngoma yake na Chino Kid. Bana, Chino Kid ameshirikisha FID Q, lakini humo ndani DJ Jose ni mmoja kati ya DJ anayekuja vizuri katika game, hasa hasa katika game la mziki wa Tanzania. Bana, DJ Jose ameshawahi kufanya ngoma na Harmonize. DJ Jose ameshawahi kufanya ngoma na Estokizi, humo ndani pia akafanya ngoma na Rayvanny Vanny Boy. Lakini kwa hivi sasa basi mmoja katika kufanya ngoma na Chino Kid pamoja na Real FID Q, ambaye kwa hivi sasa FID Q amesema kwamba katika mtandao wake wa Instagram, "Enyi wenye vipingamizi kumbukeni, hata picha la kivita huwa lina sini ya mapenzi." Yani akimaanisha kwamba hata picha la kivita, yani picha yenye vita kali sana, humo ndani watu wanafariki, lakini pia kuna sini ya mapenzi, yani kuna kuwepo na kipande ambacho kinaonyesha ishara ya upendo ndani yake. Bana, FID Q ameonyesha maneno hayo kulingana na yale yanayoongelewa katika mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii imekuwa kwa hivi sasa kati ya Diamond Platnumz, Alikiba pamoja na Harmonize wamekuwa wakivutana hapa na pale katika vita hiyo. Pia FID Q pia ameongelea swala zima la yeye kufanya mapiano kwa sababu yeye ni mwana hip hop, lakini kwa hivi sasa ameweka katika maneno ambayo ni chanya na anaweza kuleta manufaa katika swala zima la ukuaji wa mziki wa hapa Tanzania, kwamba hata picha la kivita linakuwa na sini ya mapenzi, akimaanisha kwamba hata kama anaimba hip hop basi hata amapiano pia anaweza. Akaandika pia "Kibabe out now, Mbinguni 90% loading", yani anamaanisha kwamba atatoa ngoma inayoitwa Mbinguni, 90% imeshakamilika, lakini pia 10% imebaki, that means itatoka hivi karibuni. Bana, mimi sitakuwa na la ziada. Hii ni Harmonize News, usisahau kusubscribe, like na comment. Bye bye for now.